Huwezi amini ndugu msikilizaji, Lozi aliniambia, nataka huku. Nilimuuliza, wapi? Ingiza huku bwana. Nikamuuliza tena, sijakuelewa. Lozi ilibidi anionyeshe kwa vitendo. Alishika gobole langu na kulisweka kwa mpalange na akaniambia, haya piga mishindo sasa. Mimi nikibaki nimeduaa, sikujua hili wala lile, nikijiuliza hapa Viki kaniambia nimuingize huku huku, na huyo pia ananiambia niingize huku huku, lakini nilikuwa sina jinsi, ilibidi nianze kupiga mishindo. Kusema kweli nilipiga mishindo ya uhakika. Mwisho wa siku Lozi aliniambia, hapana, hivi sitolizika, na kuomba chukua mkono wako, gusa hapa mbele hapa. Akachukua mkono wangu na kupiga kwenye kitumbua, yani namaanisha mbele, na kuniambia chezea hapo, yani nipekeche kitumbua. Basi nilikuwa napekecha kitumbua huku natwanga kwa mpalange, napekecha kitumbua huku natwanga kwa mpalange. Yani yule mtoto alikuwa anapiga mayowe huku ananiambia sikuachi, umeniweza, sikuachi, umeniweza. Mwisho wa siku nasikia ananivuta, ananivuta, yani ananisukuma nisogee mbele, yani kama unaambiwa kama mjegeji wangu haumtoshi, anatamani uzame hadi nanili. Nadhani ushanielewa. Okay, mwisho wa siku Lozi alifika kileleni. Mbona kufika kileleni, nikachomoa gobole langu na kusogea pembeni na kumwambia, da, wewe ni mtamu sana. Lozi pia akaniambia, hata wewe ni mtamu sana. Ujue ni wanaume wachache ambao wanaweza kuhimili kukaa bila kufika kileleni ndani ya lisaa, lakini wewe ni mwanaume kamili kabisa. Umeweza kupiga show ndani ya lisaa. Hapa yenyewe nasikia kwa mpalange kwenye panapita, yani nimeridhika 100%. Na uzuri zaidi umeweza kuutafuta mkojo wangu ulipo. Usijali Lozi, kwa sababu uliniomba, na pia mimi wa kiume nisingefanya, ningeonekana sina maana. Okay, ndugu msikilizaji, kwa utamu wa simulizi yetu tamu kabisa ya Penzi la Bosi, hii ni sehemu ya 4. Pia naomba subscribe, yani hapo kwenye simu yako kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele. Alafu mwisho wa simulizi hii nenda kwenye comment niambie, je, unaipenda ama tuishie hapa hapa? Okay, ndugu msikilizaji, maneno yakiwa yanaendelea kati ya Lozi na okay, maneno yakiwa yanaendelea kati ya Lozi na Freddy. Lozi anasema, nimependa mechi yako. Ni mwanaume kweli kamili, unaweza kupiga mechi kwa ufasaha. Wewe ni mwanamke kamili, unaweza kuhimili lisaa zima bila kuchoka. Ila mbona umenishangaza? Mbona umetaka sehemu moja tu? Yaani nikupige nyuma tu. Kwa nini mbele hujataka? Swali lako gumu, ila ngoja nikujibu. Yaani kiufupi mimi ukiingiza huko, ukinichezea na mbele, huwa na enjoy, napata raha mbele, napata raha na nyuma, kwa utamu unakuwa mara tatu ya kusex, yani kufanya mbele. Yani kifupi kufanya mbele. Yani so sipendi sana kuingizwa mbele. Mwanamke wa ajabu sana. Kwa hiyo unatamani maisha yako yote mtu awe anakuchezea mbele afu anakulip nyuma. Yeah, napenda hivyo kwa sababu na enjoy zaidi, najikuta na enjoy zaidi. Pia anapata mwanaume anakuwa jilijali kama wewe. Yani napenda mwanaume lijali kama wewe kwamba anaweza kukaa muda mrefu bila kufika kileleni. Kwa unakuta bao moja, so nimeridhika. Okay, sawa. Basi nenda chumbani kwako, maana si unajua tena tunaweza kupitia usingizi hapa, alafu asubuhi sijui tunaamka vipi. Muoga eh. Okay, nikwambie usiku mwema, acha mimi nikalale. Basi Lozi aliondoka chumbani kwangu, ni mdogo wa Viki huyo. Aliondoka chumbani kwangu na kwenda chumbani kwake. Basi mimi niliingia zangu bafuni, nikapiga maji, yani nikaoga kuweka mwili sawa, mtoto wa kiume.
Mtoto natoka kijijini kuja kutafuta maisha, lakini nikutana na changamoto za mapenzi. Kazi yangu imekuwa kuwaridhisha wanawake, tena si kufanya kazi kwa ajili ya kuwasaidia wazazi. Basi niingia bafuni na kuoga. Nimeweza kuoga, basi nikarudi chumbani kwangu. Nikajifuta maji, nikalala. Hatimaye asubuhi ilifika. Nikasikia hodi. Gong gong gong, gong gong gong. Sikujua ni nani, ilibidi nifungue mlango. Kufungua, oh, Vicky, mambo?
Poa, mzima?
Mzima, vipi?
Mbona umechelewa kuamka?
Hamna, nilichoka tu. Si unajua kazi ulionipa jana.
Jamani, lakini ya samahani. Samahani sana kwa sababu nilipofika kileleni mimi tu sijaangalia wewe umefika kileleni mara nikalala. Kwa na kuahidi so time tutakuwa utaenjoy zaidi. Ila jana umenikosha zaidi.
Kwa nini?
Jana umenipa ile raha ambayo naitafuta kila siku.
Raha unatafuta kila siku?
Yeah. Yani niko tafuta mwanaume ambao lijali ambaye anaweza kulenga jicho. Na si kulenga jicho tu, alenge jicho pia niweze kufikia kileleni. Lakini wewe umeweza.
Asante. Na nahisi ni tunafanana, labda bahati imekushukia kwako, kwa sababu siku zote huwezi kupata mtu ambaye ufanane naye, lazima upate mtu ambaye unaendana naye. Kwa hiyo labda mimi naye tunaendana. Akacheka. Vicky akacheka na kuniambia,
basi sawa. Vipi? Mazingira ndani hapo sawa?
Nilimwambia yako sawa, kwani vipi? Mbona kama una kitu unakihitaji? Basi alinisukuma chumbani na kubana mlango na kuniambia,
leo nimeamka najikuta nina hamu. Unajua jana umechezea jicho, afu ni kwa muda mrefu natamani nichezewe jicho. Naomba unipige mshindo hata miwili tu.
Nikamwambia, jamani Vicky,
asubuhi mdogo wako yupo. Mimi namjua hawezi kuamka mapema. Yaani wewe mwamkaji wake mpaka nikamwamshe mimi. Naomba nipige bila kufanya chochote, yani haraka haraka tu.
Basi nilishughulika na kile kitu ambacho kasema. Nilichukua mate yangu nikapaka kwenye tundu, kisha nikachukua gobole langu na kusweka. Nikaanza kupiga mishindo, nikapiga mishindo, nikapiga mishindo, nilipiga mishindo ya uhakika.
Akaniambia haraka haraka basi asije Rose akaamka.
Nikamwambia basi sawa. Nikawa napiga mishindo huku Vicky akiwa analalamika,
endelea, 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 endelea.
Vicky alikuwa ni mwanamke fulani anayependa kufanya mapenzi kuliko chochote. Yaani kiukweli, kiuweledi kwamba Vicky ni mwanamke anayependa sana mapenzi kuliko chochote. Basi nilipiga show yangu. Ghafla tulisikia Rose kama kaamka anaongea na simu. Vicky akachomoa na kuniambia baadaye, akafunika gauni yake na kutoka. Akajifanya kumwongea ndugu yake.
Gongo gongo gongo. Rose, Rose. Abe dada. Hebu toka bwana, mpaka sasa hujaamka? Hamna, nilikuwa naongea na simu.
Basi Rose naye akatoka, Vicky naye akatoka. Wao mpaka sebleni. Wakapiga piga stori zao. Basi nani Vicky akaniambia, leo naelekea kazini ila sitochelewa sana.
Na pia nikuahidi kitu kimoja, nitarudi mapema na nitahitaji tukatembee. Au mnasemaje?
Rose akasema,
leo sisi kutembea. So labda tufanye mengine. Haina shida.
Basi Vicky alitoka na kuingia chumbani kwake na kujiandaa. So akatuaga kaenda zake ofisini. Nyumbani kabaki mimi na Rose. Tunapiga stori zetu, maisha mengine yanaendelea kwa sababu tulipiga sana show usiku. Kwa hiyo kuna vimahaba mahaba fulani hivi ambavyo vinaendelea. Lakini Rose aliniambia nahitaji leo tutoroke. Nikamuuliza kutoroka twende wapi?
Nataka tukatembee sehemu kidogo ambayo ina mapoli mapoli, mazingira zingira fulani ambayo location ambazo hazina watu, napenda hivyo.
Jamani, mi mambo hayo na wapi na wapi?
Jamani, gari lipo, tunachukua gari, tunaenda da so Chalinze, Kibaha Kibaha kule kuna sehemu ambazo watu hawakai, yani tunatembea mapolini, tunapiga piga story, tunaangalia mabwawa mabwawa, so tunarudi.
Basi hivi nikubali, nikamwambia basi sawa, ila tuwahi kabla dada Viki hajarudi.
Haina shida. Basi tulijiandaa haraka haraka, mwisho wa siku Lozi alitoka na funguo ya gari, akachukua gari, akapakia na mimi, tukaondoka zetu. Tulitembea muda mrefu kidogo, kama mwendo wa lisaa moja na nusu, masaa mawili hivi. Tukashangaa tumeingia sehemu moja wanapaita Mlandizi. Kwa jina anaitwa Mlandizi. Akaniambia huku kuna sehemu ambazo napenda kutembeleaga sana. Kwa hiyo usijali, mimi napajua vizuri. Basi tukaingia sehemu ambazo kuna vijiji. Tukakutana na mapori, sehemu nyingine hawakai watu kabisa. Na akaniambia, so nenda kupaki gari kule kuna miji ya watu, alafu nikishapaki namwachia mtu gari, alafu sisi tunakuja kutembea huko ambako hakuna watu. Basi nikamwambia sawa. Tukaenda peka gari mpaka kufika kule, akana mtu akawa anamjua, akamwambia okay, nimekuja kutembea, kwa hiyo nakuachia gari yangu kama kawaida, nilindie, nikirudi nitakutoa.
Jamaa akamwambia poa. Basi tulianza kutembea na mguu na mimi na Lozi, mdogo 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 mpaka stage ambayo sehemu ambayo ipo kimya sana. Akaniambia tuingie huku. Basi tukaingia. Ni sehemu ambayo ina mapoli, yani ni sehemu ambayo ipo kimya kusema kweli. Tuliingia sehemu ambayo kuna vibwawa bwawa, yani kuna milima, kuna mabonde, sehemu ambazo zimekaa mandhari nzuri, kitu ambacho amenikumbusha mbali sana kijijini kwetu. Yani nilipenda ile mazingira yalivyokuwa, yani mandhari nzuri sana, nilivutiwa nayo. Basi tulienda sehemu moja kuna bwawa kubwa. Viki akaniambia
kitu ambacho kimenitoa kule na kunileta mpaka huku ni hili bwawa tu. Nikamwambia kwa nini? Wanapenda sana kuogelea katika mabwawa kama haya kwa sababu yanakuwa na maji baridi na ukiogelea na mpenzi wako huwa unaenjoy zaidi.
Nikamwambia kwa hiyo unataka tuogelee?
Yeah, kwa sababu hapa hakuna mtu anaiba nguo, kwa hiyo tunaweza kufanya chochote na mtu yoyote yule asituone. Kwa hiyo so muda wa kuenjoy.
Kweli bwana. Mimi nikavua suruali na yeye akavua nguo zake, akabaki mtupu. Akabaki na kichupi tu. Yaani akabaki na kichupi na sidiria. Na kukimbilia kwenye maji na kuingia na kuanza kuogelea. Na mimi nikaingia. Tukaanza kuogelea. Huku tunamwaga na maji, mapenzi yale mahaba mahaba. Mara Viki akanifuata, nani Lozi akanifuata, samahani, nachanganya majina kati ya Viki na Lozi kwa sababu ni ndugu. Okay. Mara Lozi akanifuata na kuniambia,
so nimekuleta huku, nataka leo kile ulichonifanyia jana leo nifanyie mara mbili yake. Uje kule nilikopo siwezi kupiga kelele, ulikuwa unanilenga jicho lakini niko siwezi kujiachia, lakini hapa sasa nina uwezo wa kujiachia, naomba unilenge jicho kisawasawa.
Basi Viki akanambia tutoke kwenye maji. Tukatoka kwenye maji, tukaenda nje pembeni kidogo na kuingia kwenye pochi yake, akatoka na mafuta. Nikamuuliza Lozi, kwa hiyo ulijipanga kabisa?
Yeah.
Basi akachukua ile mafuta na kuniambia chukua. Nikachukua. Akaniambia nipake. Nikampaka kwenye kitobo kile. Watu wakubwa wanajua kwamba kwenye jicho. Basi nilipopaka kwenye jicho, mwisho wa siku nikachukua gobole langu nikasweka kwenye jicho. Taratibu nikaanza kupiga mishindo huku nachezea kitumbua kama kawaida yake anapopenda Lozi. Yaani Lozi wanapenda achezewe kitumbua huku analenga jicho. Basi nilipiga ile mechi ndani ya lisali 1.5 kwa sababu kumbuka nimepiga show muda mrefu, siku zote mimi napiga show, kwa hiyo hata zile hisia za kukojoa zinakuwa ziko mbali. Basi siku hii nilikuwa napiga show huku nilikuwa nimesimama, lakini show muda mrefu. Mara nimekesha mti, mara nafanya hichi, mara hichi, mara hichi, mara hichi, mara hichi, mara hichi, huku nikicheza kitumbua. Ndani kama lisali 1.5 nikaanza kucheza kitumbua kwa spidi. Nikamwona Lozi amefika kileleni na kuniambia twende kwenye maji kwanza. Tukaingia kwenye maji. Muda huo mimi bado sijamaliza. Kuingia kwenye maji, Lozi akaniambia pachika. Yaani nataka nipachike tena nyuma. Nikawa napachika huku tunaogelea kwa mashine ikiwa ipo kwenye tundu la nyuma. Yaani tunaogelea tunapiga show ya uhakika. Yaani kuna utamu fulani hivi. Nadhani kwa watu ambao washaogelea na kufanya mapenzi wanaelewa kwamba unapoogelea kwenye maji alafu maji ya mto yakiwa baridi alafu mashine iko kule, kwa kuna kitu fulani kinatengeneza kwamba unaisafisha huku unapata utamu. Kwa hiyo tulipiga show kusema kweli ya muda mrefu sana kwa gari. Mwisho wa siku ananiambia,
ni muda umeenda sana. Nahisi mida ya saa 11, saa 10 dada atakuwa kasharudi. Kwa hiyo so tujiandae tuondoke.
Basi mimi na Rose tulijiandaa. Tukatoka kwenye pori lile na kule kwenye gari. Na kwenye gari tulikuwa tumeandaa chakula.
Tulikula kwanza chakula kisha gari ikawashwa. Nilitembea kiatu kweli, yani tulitembea spidi sana mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikafungua geti na kuingia ndani na kumfungulia geti Rose. Nilipomfungulia geti Rose, Rose aliingiza gari. Lakini cha kushangaza, tunafungua sehemu ya kupaki gari, tunakuta gari ambalo dada Viki anatembea nalo kashalipaki, yani kasharudi. Ni kitu ambacho nilistaajabu mimi mwenyewe kuona dada Viki amerudi, na tutamwambia nini na tuliko wapi. Na pia kumbuka ahadi ya Viki aliniambia kwamba mtu yoyote atakayekugusa aisee nitamuua, maana wewe unanipatia kitu ambacho mwanaume yoyote hajakunipatia. Basi nilikuwa mnyonge, lakini Rose alikuwa onyesha kwamba kumuogopa, kwa sababu alikuwa anachukulia si dada yake, simple. Basi tulifungua mlango tukaingia mpaka ndani, tukakuta Viki amenuna, yupo kwenye kiti.
Aya, mmetoka wapi? Tena mmechukua gari yangu, mmetoka wapi? Rose alimjibu, oh dada, tumekwenda kutembea Mlimani City. He, yani Mlimani City? Rose, mimi nakujua wewe. Usio mtu kwenda Mlimani City. Zawadi ziko. Dada, tumeenda kwenda Mlimani City tukapangalia kwa sababu Fred aliniambia kwamba hajawahi kufika Mlimani City, anapasikia tu. Kwa nikaona kwa sababu tupo nyumbani board na wewe umeondoka, nikaona basi so twende Mlimani City, nikamuonesha tu mazingira. Kwa tulifika Mlimani City tukaangalia mazingira, tulikula koni, basi tukageuka. Mbona umechelewa sana? Mimi nimerudi hapa nimekaa kama masaa matatu manne hivi, lakini sijaona hata mtu. Na pia niliwaambia leo ni mapema. Tena nikamwambia, oh, hatuendi popote, si nini nini. Mnajua mmetaka kupeleka wapi? Ila tuliona tupo board dadangu. Tusamehe.
Basi na mimi ilibidi sasa na mimi nijibomba fai, nikamwambia sorry Viki, nisamehe, ila mimi ndo kosa langu. Sababu nilimwambia, aliniambia kwamba ushawahi kufika Mlimani City Rose, na mimi nikamwambia sijawahi. Nikamwambia natamani nipaone hapa Mlimani City kwa sababu nilipo kwetu kijijini wanasikia tu Mlimani City, Mlimani City, lakini sijawahi kufika. Lakini kwa sababu nipo Dar es Salaam, nikamwambia basi nipeleke. Na kwa sababu gari ipo basi akaambiwa basi twende mara moja nikupeleke upaone. Nashukuru kwamba wanipeleka nipaona.
Okay, sawa. Mimi nimerudi, nimepika, chakula kipo, kwa acha mimi nikapumzike. Dada anakuja. Ngoja nile nakuja.
Basi sawa. Basi Viki aliingia chumbani kwake, mimi na Rose tulikaa mezani na kupakua chakula na kula.
Mimi nikaingia chumbani kwangu kumaliza kula. Rose akaingia kwa dada yake. Lakini hata nipo chumbani kwangu, kitu cha kustajabu nikasikia minong'ono.
Ndugu msikilizaji, nyumba za matajiri zina mambo. Hapa ndo visanga vilipoanza. Yaani kama visanga ulikuwa vijui, ndipo palipoanza. Nilikuwa chumbani kwangu nikasikia minong'ono kama mtu ambaye anafanya mapenzi, lakini mtu anafanya mapenzi wakati chumba kile yupo Rose na Viki, yani mtu na dada yake, imekuwaje wanafanya mapenzi watu? No, sijaelewa. Basi ilinibidi na mimi nianze kunyata. Nikanyata kutoka chumbani kwangu na kwenda chumbani kwao. Kumbuka nyumba ile ni kubwa, na so mlango wangu na wa Viki upo karibu. Basi nikaenda kwenye kitasa na kuweka sikio, nikasikia miguno kabisa ya kufanya mapenzi, na chumba kile anakaa Rose na Viki, kwa sababu Viki anasema kwamba mdogo wake anapokuja lazima alale kwake, na Rose aliniaga kwamba anaingia chumbani kwa dada yake. Basi ilibidi nichungulie kwenye kitundu cha kitasa, nikapeleka jicho langu pale kuangalia ndani, huyu anayefanya mapenzi ni nani na nani. Huwezi amini ndugu msikilizaji, nilimkuta Viki na Rose wakiwa uchi, nachungulia kwamba wakiwa wanasagana, yani wananyonyana, mara wamekeana. Kwa watu wanaosagana nadhani wanajua kwamba zile sehemu zao za siri wanazikutanisha, alafu wana kama mtu ambaye anayapanda juu na kushuka, anapanda juu na kushuka, yani kama mwanaume anapofanya mapenzi na mwanamke, huku wanaguna wenyewe wanasikia faraja. Nilikaa muda mrefu, lakini uvumilivu ulinishinda. Nilishika kitasa, kushika kitasa kufungua, nikaingia mpaka ndani.
Vicky aliniona, Rose aliniona. Waliponiona walistuka. Walipostuka nikamuuliza, Vicky, unafanya nini? Rose, unafanya nini? Mbona siwaelewi? Vicky alichonijibu, ndugu msikilizaji, tuishie hapa kwa simulizi hii tamu kabisa. Je, Vicky ameongea nini? Je, Vicky atasema nini alikuwa kakutwa live akiwa anasagana na mdogo wake wa tumbo moja? Pia Freddy amewakuta na kuwauliza mnafanya nini, lakini wao walipomuona kuna neno ambalo kaongea Vicky. Neno gani hilo? Usikose sehemu ya 5 ya simulizi tamu kabisa ya Utamu wa Bosi. Leo tuishie hapa. Naomba usubscribe, ucomment na kulike channel yangu pendwa kabisa Dazen TV. Pia namba yangu ya WhatsApp ni 06 85 100 158. Mimi nakupenda sana shabiki yangu, napenda kusikia simulizi zangu safi kabisa za mapenzi, simulizi za kusisimua, lakini tambua uwe na miaka 18. Nawapenda sana, siku njema.